Come on, say.
Mungu wangu mwenye nguvu na uwezo, hujawahi shindwa, wastahili sifa.
Mungu wangu.
Somo linasema vuka mto huu uende ng'ambo ya baraka. Haleluya. Shemasi pale mlangoni, naomba unisaidie kuhakikisha utulivu kwa watoto, lakini pia wasitoke nje. Amina. Kwa kuwa ninazo sababu ambazo nilishatoa siku za nyuma. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa pili. Naomba nisomee mstari wa pili tu.
Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, kaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Ni wapayo wana wa Israeli. Haleluya. Wana wa Israeli. Tunaposoma Biblia, tunasoma maandiko, mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa, alipookolewa na maisha yake kuendelea kumtumikia Mungu, alimtumikia Mungu hatua moja baada ya nyingine, na katika kumtumikia Mungu alikuwa kiwango kutoka namba moja kwenda namba mbili kwenda namba tatu, namba nne na kuendelea vile alivyoweza, kadiri jinsi alivyoendelea kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu alimvusha ng'ambo kutoka namba moja kwenda namba nyingine. Haleluya. Iko mito ambayo ilikuwepo, yalikuwepo mabonde, ilikuwepo milima, vilikuwepo makwazo, maporomoko, ilikuwepo tambalale, lakini sehemu hizo zote alilazimika kupita kwa sababu alikuwa anaye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo Mungu anatuambia tuvuke ng'ambo, yani uvuke mahali hapo ulipo uende ng'ambo nyingine, ng'ambo ambayo ni ya baraka, ambapo kuna mahali Mungu ameahidi kukubariki. Kuna mahali Mungu ameahidi kukupeleka mahali ambapo ni mahali pa baraka. Wana wa Israeli walikuwa utumwani, walipokuwa utumwani aliruhusiwa Musa kwenda kuwakomboa, kuwatoa kule kwenye ile nchi ya utumwa, awatoe kabisa, awapeleke nchi ya Kanaani, ambako huko anasema Mungu alikuwa amewaahidia baraka. Anasema ni nchi yenye asali na maziwa. Hivi tunafahamu asali na maziwa? Utamu wa asali tunafahamu, utamu wa maziwa tunafahamu. Maziwa ndio yanamfanya mtoto anakuwa. Anapozaliwa mtoto anapata maziwa, hawezi kunywa uji. Amezaliwa leo mtoto hapo akapata uji, ni kitu ambacho hakiwezekani. Anapata maziwa, ndiyo maziwa yale yanamfanya yeye anakuwa kutoka utoto kwenda ukubwa. Ndio unashangaa mtoto huyu leo anacheza kama huyu mtoto anacheza, kwa sababu tangu alipozaliwa alipata maziwa. Nchi ile anasema ilikuwa na maziwa, ilikuwa imepewa maziwa na asali, kwamba huko hakukuwa na njaa. Ni nchi ambayo imebarikiwa, ni nchi ya ahadi ambayo ndani yake kuna matunda ya kila aina, kuna vyakula vya kila aina, kuna mboga mboga za kila aina. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko tayari kumshangilia Yesu, piga makofi na vigelegele, kwa kuwa Mungu yuko tayari akutoe mahali ulipo akupeleke ng'ambo nyingine, ng'ambo ya baraka. Haleluya. Sasa anamwambia Yoshua kwamba kwa sababu mtumishi wangu Musa ameshakufa, ameshaondoka, hakuna nafasi tena ya Musa. Musa nafasi yake imeshaisha. Sasa naomba Yoshua uweze kushika nafasi ya Musa. Ondoka na hao watu uende nao moja kwa moja nchi ambayo nimewaahidi kuifikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua anachukua nafasi ya Musa kuondoka na wale wana wa Israeli, lakini naye ilipofikia wakati wake alifika mahali akaachilia, kwa sababu ilikuwa ni bado inapata miaka mingi inakuja mbele, ambapo ye hata hawezi kufikia huko. Akalazimika na yeye kuishia njiani kama Musa alivyoishia njiani. Anakuja mwingine ili aweze kushika nafasi yake, awavushe wana wa Israeli wavuke ng'ambo, waende nchi ya ahadi, nchi yenye asali na maziwa.
Nchi ambayo imebarikiwa. Mstari wa 3 nisomee.
Anasema mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
nimewapa ninyi.
nimewapa ninyi. Yaani unapotembea hatua ya kwanza, unapokanyaga hapo Mungu amekupa wewe. Ukitoka hapa ukienda Manyuki, Manyuki ile yote Mungu amekupa wewe. Ukiondoka ukaenda Magengeni, ile Magengeni amekupa wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba baraka zako ziko pale. Pale utakapokanyaga Mungu amekupa tayari baraka. Kuna jambo ambalo anataka kutenda, lakini sasa ili ulipate ufanye nini upate hicho unachotakiwa kukipata? Umefika Manyuki, umefika Dar es Salaam, umeondoka hapo Morogoro umeenda Dar es Salaam. Ni kitu gani ambacho unatakiwa kukipata Dar es Salaam? Lakini Mungu ameandaa tayari. Ni jambo gani uweze kufanya ili uweze kupata ile ahadi yako, ile baraka yako? Maanake Mungu alishakuahidi tayari, lakini utaipataje kama haujajua namna ya kuweza kuipata ile baraka? Hautaweza kuipata kamwe, kwa sababu ni tayari ile baraka ina namna yake ya wewe kuipata. Lazima uwe umejiandaa kuipata hiyo baraka. Mungu anasema mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Haleluya. Ile sheria ambayo alikuamuru Musa kuitenda, hiyo hiyo ndiyo uiendee. Musa hakuwafundisha wana wa Israeli kutenda dhambi. Hakuwafundisha wana wa Israeli kuabudu sanamu. Hakuwafundisha kwenda kwa wapiga ramli. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwafundisha kusema uongo. Wana wa Israeli wakisema uongo, Mungu kule anachukia, anasema na Musa, wanangu wamenidanganya. Musa anasema na wana wa Israeli, anawaambia jamani, hapa mmemdanganya Mungu, vinginevyo mtakufa. Lazima mrudi tu mkatubu, mkimbilie kwake ili muwe salama. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa kutenda ili uwe salama, ili upokee ule muujiza wako, ni lazima utende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukitenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ina maana huwezi kupata baraka zako, huwezi kupata ule muujiza wako Mungu ambao kauandalia. Anasema kwamba utakapoenda, mstari wa 8 anasema
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani
kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yaani vinywa vyetu vijazwe neno la Mungu, kinywa chako kijazwe nguvu ya Mungu, ile pumzi ya uhai ijae ndani yako, ili hata unaponena neno litoke likiwa na nguvu, liweze kumwokoa mtu. Unatoa neno ambalo haliwezi kumwokoa mtu, maanake unachokitoa pale unatoa matango mwitu, chakula ambacho hakiwezi kufaa kuliwa. Haleluya, haleluya.